Niruhusu moja kwa moja tuingie katika sehemu yetu ya Vijimambo. Katika Vijimambo hii leo tumekuwa katika msimu wa Krismasi. Sasa hivi tumeingia mwaka mpya, tunasema Happy New Year. Lakini kuna tabia moja ambayo ni chwara ambayo ningependa tuangazie, ambayo huonekana sana sana katika msimu huu, sana sana katika hii duration, hii kaka season. Hey, kuna kitabia fulani, kijitabia fulani ambacho si sawa, ni tabia chwara. Na tabia ipi? Number one, of course vitabia kadhaa. Number one, watu ambao tumezoea wakati kama huu tukienda mashinani tunaenda kama hatuna chochote. Yani umetoka Nairobi, umetoka Mombasa, umetoka Kisumu, umetoka Eldoret, umetoka town Nakuru, unaenda ushago. Alafu unajua kuna wazazi wako kule, kuna ndugu zako, dada zako kule na kadhalika. Yani kuna watu kule, awe ni guardian, whoever. Unajua kuna watu kule, alafu unaenda tu mikono mitupu hivi tu. Hivyo tu, hivyo tu. Hata Waswahili wakasema mkono mtupu haulambwi. Unaenda tu nyuma hivyo tu, unatarajia ukae huko wiki mzima, wiki mbili, wiki tatu. Unakula na kunywa na hujaenda na chochote. Hiyo ni tabia gani? Umeenda tu kule, yani kutembea tu hivyo hivyo. Umeenda ushago hivyo. Huko ndio kuna chakula wanapanda, kuna shamba. Kwani wana shamba wanapanda mpaka mikate? Si ubebe mkate peleka. Wanapanda mpaka labda ni kama si mwea, hawapandi hata nini? Mchele. Unaenda tu hivyo hivyo. Hawapandi, hakuna mumias kwenu ama hakuna kabras ama whichever type of sugar. Hakuna sukari kwenu. Beba wapeleke, hakuna Blue Band kwenu, beba wapeleke. Wacha za ovyo bwana. Waenda tu mikono mitupu alafu kule. Alafu saa hizo mwingine naye umeenda mpaka na familia. Watoto wamezoea kuwekea jam kwa mkate. Mkate yenyewe hujaenda nayo, hata jam hakuna. Watu wamezoea sukari nyingi kwa chai, kwa uji, kwa maziwa, mpaka maziwa anaongeza sukari. Hujabeba hata kilo moja. Umeenda tu wanasema shosho tuongezee, babu, anko. Hiyo ni tabia mbaya. Enda kule kama umejipanga. Enda kama umejipanga, usiende kuwa mzigo kwa watu. Hiyo ni tabia moja chwara zaidi. Achana nayo. Kama wewe ni mmoja wao, achana na hiyo tabia. Next time ukienda, usiende vile ulienda ati mkono mtu hivi tu. Nasema unajua ni heri wanione, wakiniona wanaridhika. Wanaridhika nini? Wanaridhika wakikula hewa? Hapana. Vitu tunaongea mbaya. Si ni ukweli? Kama ulienda mkono mtupu, kuna wale ambao labda hauna kipato vizuri, hauna uwezo, inaeleweka. Na hata mzazi wako, hata yule ambaye unaenda kuona anaelewa. Lakini wewe una uwezo. Hata kama wazazi wako wako na kila kitu, usiende hivyo. Wacha hiyo tabia. Usirudie hiyo tabia tena. Hiyo ni tabia chwara. Naam, napotafakari kuhusu hilo, wengine sasa tumezoea sasa tunaenda hivyo mkono mtupu, alafu tukitoka huko tumebebana viazi, tumebeba mandizi, mahindi, tumebeba maharagwe, kila kitu tumejaza mpaka tunaita bodaboda nyumbani. Kama wale ambao kuna gari toka huko imeinama nyuma, buti imejaa. Mebeba mpaka kuku, mpaka bata. Ndio kuchinja Nairobi nasema sitaki za GMO. Utakula siku ngapi una avoid za GMO? Utakula tu bado. Lakini sasa issue ni umeenda bila, alafu narudi umejaza. Hiyo ni tabia mbaya. Na tena hiyo ni tabia mbaya. Takuwa napata kuendeleza zaidi hapo kesho. Tupate kujua tabia chwara hizi ni zipi ambazo watu unaenda kule unataka kubeba kila kitu. Yaani unataka walivuna mahindi gunia mbili, unataka kubeba gunia moja peke yako. Uache shushago na njaa na huwa kila mwezi utumani pesa. Huwa support, you don't support them. Unawakumbuka tu wakati wa Christmas. Ukienda uko na mkate moja na maziwa mbili na shuge kilo moja, basi unaona umefanya shopping kabisa yenye utakula wiki tatu. Ai. Asi, wacha hizo, wacha za ovyo. Haya, leo Victor anaongea mbaya. Haya, niruhusu niongee tu kwa leo. Kesho pia nitakuongezea nyingine. Kesho naongezea dosi nyingine. Nikujuze tabia nyingine mbaya katika msimu kama huu. Na hiyo ni mbaya zaidi katika msimu kama huu. Au sio? Haya, ni katika Vijimambo asubuhi ya leo nami VMM, tabia chwara. Achana nayo. Narudia tena, achana nayo. Kesho tuendeleze zaidi. Haya, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe katika sehemu hii, na ama kweli tabia chwara tuachane nayo. Kesho kuna kipenge fulani nitakuwa naangazia cha tabia chwara katika msimu kama huu, Megadet. Kama wewe ni mmoja wao utanipenda kesho, au sio? Kwa hivyo Itabidi nyoroshe. Kuna moja tu nasikia kiniwasha washa. Karibu tu nigusie leo. Lakini nimeacha. Acha kesho. Kesho tupatane mundu kwa mundu. Na kama una hiyo tabia, achana nayo. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click neno subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu copy the link and share, weka comment yako pale. Sijui kama ushaiona mtu ana tabia kama hii. Please make sure tumenyorosha hapa. Umeenda na familia mzima nyumbani, uko na watoto 12, umeenda na mke wako na mjakazi wako, alafu mmeenda kule na hakuna kitu, hakuna kitu umeenda nayo. Surely kwani expect kula nini? Sisemi kwamba uende nyumbani alafu ununue kile utakula, lakini unataka tarajia kama wewe huna, kama wewe baby unataka hao watoe wapi? Hiyo si ni tabia mbaya. Kwa hivyo kwako wewe mwenye tabia kama hiyo, please, na anytime, sio Christmas peke yake, anytime unapoenda home, unapoenda nyumbani, please, unapoenda kuona wazazi, unapoenda kuona uncle, auntie, unapoenda kuona relatives, unapotembelea mtu rafiki, usizoee kwenda tu mkono mtupu. Unaenda kule na ni nyumbani, unless kama mnakutania hotelini, mnakutania kwenye uwanja mahali fulani, lakini kama unaenda nyumbani pale ambapo anaishi na familia yake, please, hata kama ni unga mfuko moja, hata kama ni maziwa pakiti moja na chumvi, nunua hata chumvi ya shilingi 20, hata kama ni hiyo peke yake, nunua, enda nayo. Hata kama ni mkate mmoja peke yake ya shilingi 50 ama ni 60 siku hizi mkate nayo imepanda bei. Hata kama ni hiyo peke yake, please usiende tu hivi. Toka kwangu hapa nakushauri, please, isiwe ni Christmas peke yake, lakini wakati wote unapowatembelea usiende mkono mtupu. Wasema mkono mtupu haulambwi. Make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, inakusaidia pale kwamba wakati tunapo upload ama tukiweka chochote unakuwa notified. Na zaidi pia copy the link and share, weka comment yako pale nijuze. Kama kuna mtu umemuona na kitabia kama hiki, ushaishuhudia, semezana nami pale. Is it true ama mimi naongea maneno ya kwangu tu? Semezana nami pale. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na wakati wowote ule ukitaka kwenda kwenye mtandao wetu wa YouTube, unatafuta tu Victor Mandala himi, kama hapa ni Victor Mandala Vijimambo. Ukiandika tu Victor Mandala Vijimambo, search, utapata moja kwa moja. Au vile vile pia kuna Victor Mandala Himizo kwenye YouTube pale utapata moja kwa moja, au Victor Mandala Pita Pita za kwangu pia moja kwa moja utapata pale. Kwa hivyo usije ukaachwa nyuma, usibaki nyuma kivyovyote vile. Make sure umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, alafu weka comment yako. Na kuna alama ya thumbs up, dole hivi inamaanisha like. Kwa hivyo click pale, like ujumbe huu na uwafikie wengi. Copy the link and share, na Mungu akutende wema tunapojuzana, tunaposaidiana. Chuma unaoa chuma nyingine. Kwa hivyo tusaidiane, tufunzane. Wengine wanakosa kubeba si kwa kutaka, ni kwamba hawajui, wanaona tu ni sawa kwenda hivyo. Wengine wanakosa kubeba kwa kukosa, tunaelewa, lakini tusaidiane iwapo na chochote kile unacho. Maana unaenda kula kula unakoenda unaenda kula. Ungeingia hotelini ungenunua chakula, ungekutana na rafiki yako hotelini ungenunua chakula, lakini juu unaenda kwake, si ununue, watakupatia kitu kule, si ununue angalau wapi. Lakini pia nawe rafiki, ni vibaya sana mtu anakuja kwako anakaa 3 hours anakaa njaa. Hayo tutaangazia pia siku nyingine vizuri tupate kujua. Naam, itakuwa vyema zaidi. Kwa hivyo Mungu akutende wema. Ni hapa ni VMM. Naweza nikaongea mpaka kesho, lakini tabia chwara achana nayo. Nawapenda zaidi. Bye bye and God bless you. I love you all.